Ipate kutongoza mkazi zote.
Let the Holy Spirit lead us.
Ni mujina la Yesu Kristo mimi naomba na kushukuru.
In the name of Jesus, we pray and praise.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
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 Are you happy to be in the house of the Lord?
Unafurahi kuwa katika nyumba ya Mungu?
You don't show happiness.
Hauoneshi kama una furaha.
Brothers and sisters, I want you to take away all your sorrows,
Ndugu na dada, nataka uchukue nataka utoshe ile manunguniko yote ambayo unayo na shida zote ambazo umepata hii wiki yote, uzitie pembeni,
all the problem you had during the week. Just put them aside. See yourself in the presence of the Lord.
ujione wewe peke yake katika uwepo wa Mungu.
Amen.
Amen.
Despite of the problem,
Uachane na magumu yote, ukuwe na furaha.
be joyful. Rejoice in the Lord. Always rejoice, say the word of God.
Aseme furaheni katika Bwana, anasema tena furaheni. Hiyo ndio neno ya Mungu.
It doesn't matter where you are coming from.
Haijalishi sehemu ambayo unatokea, haijalishi nani amekukwaza.
It doesn't matter who frustrated you. The Bible says rejoice.
Biblia inasema eti furahini.
Let all rejoice in the presence of the Lord.
Acha sisi sote tufurahi katika uwepo wa Mungu.
The choir is going to lead us into hymns.
Na kwaya tena kutongoza katika hymn zetu.
And I want us to sing with joy.
Na mimi napenda sisi sote tuimbe kwa furaha.
I want us to sing with joy.
Napenda sisi sote tuimbe kwa furaha.
Let the song, the hymns go through your heart.
Acha nyimbo iingie katika moyo wako.
Choir, you're going to lead us.
Kwaya unakaribishwa.
Tutaimba mwimbo wa kwanza. Tunaomba wapiga vinombe.
We'll be singing the first song.
Mwimbo wa kwanza ni What a Friend We Have in Jesus.
The first song is Rafiki ule tunaye mwa Yesu.
What B. What a friend we have in Jesus. Oh, the sin grave to bear. What a privilege to carry everything to Song we say, Tu es merveilleux Seigneur.
Tutaingia katika nyimbo ya pili ambayo inasema wewe ni wa maajabu Mungu.
It say, Tu es merveilleux Seigneur.
Uko wa maajabu Mungu.
And it's you are marvelous God, you are marvelous Lord. We ask James to come and they can sing this one.
Uko wa maajabu Mungu. Nitamwalika kaka James akuje huku pamoja na sisi.
And then I will ask everybody to sing together with
Na nitawaomba nyinyi nyote tuimbe kwa pamoja.
It's a you are marvelous God, you are marvelous song.
Uko wa maajabu Mungu, uko wa maajabu.
And your fire bright on us.
Na moto wako unaangaza kwetu sisi.
And every time you are with us,
Na muda yote ambao uko pamoja na sisi,
you satisfy with your glory.
unaturidhisha na utukufu wako.
And in your throne in heaven,
Na kwa kiti chako cha enzi mbinguni,
may your people just raise up and sing together.
acha watu wote wasimame na waimbe kwa pamoja.
Tu es merveilleux, Seigneur. Tu es merveilleux.
Je ne veux que toi, Seigneur.
Tu es merveilleux. Tu es merveilleux, Seigneur. Tu es merveilleux. Oh, alléluia. Je ne veux que toi, Seigneur. Tu es merveilleux. Ton feu brûle dans mon âme. Tu es merveilleux. Ton esprit en moi proclame. Tu es merveilleux.
Oh, tu es merveilleux, Seigneur. Tu es merveilleux. Je ne veux que toi, Seigneur. Tu es merveilleux.
Tu es merveilleux, Seigneur.
Tu es merveilleux. Je ne veux que toi, Seigneur. Tu es merveilleux.
Tu es merveilleux. Et ta parole refrain. Tu es merveilleux. Oh, tu es merveilleux, Seigneur. Tu es merveilleux. Je ne veux que toi, Seigneur. Tu es merveilleux. Oh, alléluia. Tu es merveilleux, Seigneur. Tu es merveilleux. Je ne veux que toi, Seigneur. Tu es merveilleux. Ta gloire me rassasie. Tu es merveilleux. Dans tes desseins, j'ai la vie. Tu es merveilleux.
Oh, tu es merveilleux, Seigneur. Tu es merveilleux.
Alléluia.
Je ne veux que toi, Seigneur. Tu es merveilleux.
Alléluia.
Tu es merveilleux, Seigneur. Tu es merveilleux.
Alléluia.
Je ne veux que toi, Seigneur. Tu es merveilleux.
Mon conseiller éternel, tu es merveilleux.
Oh, tu es merveilleux, Seigneur. Tu es merveilleux.
Oh, alléluia.
Je ne veux que toi, Seigneur. Tu es merveilleux.
Oh, alléluia.
Tu es merveilleux, Seigneur. Tu es merveilleux. Je ne veux que toi, Seigneur. Tu es merveilleux.
Ton peuple est sanguine,
Tu es merveilleux.
Dans la sainteté divine,
Tu es merveilleux. Oh, tu es merveilleux, Seigneur. Tu es merveilleux.
Oh, alléluia.
Je ne veux que toi, Seigneur. Tu es merveilleux.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The Lord is a marvelous God.
Mungu ni Mungu wa maajabu.
Since our Lord is marvelous God,
Na kama vile Mungu wetu ni wa maajabu,
let's open our Bible from the book of Psalm.
acha tufungule Biblia zetu katika kitabu cha Zaburi.
Psalm 100.
Zaburi 100.
We'll be reading 1 to 5.
Tutaanzia mstari wake wa kwanza mpaka 5. Ninasoma Psaume 101 jusqu'à 5.
Psalm 100, 1 to 5.
Je lis dans le nom de Jésus-Christ. Poussez vers l'Éternel les cris de joie, vous tous habitants de la terre. Servez l'Éternel avec joie, venez avec allégresse en sa présence. Sachez que l'Éternel est Dieu, c'est lui qui nous a fait et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Entrez dans ses portes avec des louanges, dans ses parvis avec des cantiques. Célébrez-les, bénissez son nom. Car l'Éternel est bon, sa bonté durera toujours, et sa fidélité de génération en génération. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Make a joyful noise.
Ase mupige sauti za shangwe.
Make a joyful shout to the Lord.
Pige sauti za shangwe.
You all people living on the land.
Watu wote ambao mko naishi katika ulimwengu, na mtumikie Mungu kwa furaha.
And serve God with gladness. When you are coming in the presence of God, be happy being in the presence of God.
Kama unakia katika uwepo wa Mungu, uwe na furaha kuwa katika uwepo wa Mungu.
Be happy being part of this communion.
Ukuwe na furaha kukuwa katikati ya mkutano huyu.
Be happy because when you are coming before God,
Ukuwe na furaha kwa sababu unapokuwa machoni pa Mungu
you won't live the same.
hautarudia jinsi ambavyo ulivyokuja.
Nobody come and meet God and still the same.
Hakuna yule ambaye alikuja akakutana na Mungu na akarudia jinsi alivyokuja.
So when you are coming, come with thanksgiving.
Kama unakuja, ukuye na moyo wa shukurani.
When you are coming, come with praise.
Kama unakuya, ukuye na sifa.
When you are coming,
Kama unakuya,
come with the word of your mouth to praise him.
kuya na neno ya kutoka kinywa chako ya kumsifu Mungu.
For the Lord is good.
Kwa sababu Mungu ni mwema.
The Lord is good, and his mercy endure forever.
Mungu ni mwema. Na huruma yake unadumu milele.
Amen.
Amen.
The Lord is good.
Mungu ni mwema.
Recognize that there is no other God than this one we are worshiping.
Uifahamu ya kwamba hakuna Mungu mwingine ambaye tunaweza kuabudu.
Which means when you are worshiping this God,
Inamaanisha kwamba kama unamwabudu huyu Mungu katika unyofu wa moyo wako,
deep inside yourself, see how great this God is.
uangalie jinsi Mungu yuko mzuri.
For you to worship him,
Kwa kuwa wewe umwabudu,
you have to see the greatness of God.
unatakiwa kuona ukubwa wa Mungu.
For you to worship him,
Kwa kuwa wewe umwabudu,
you have to be led by the Holy Spirit.
unatakiwa kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Let's all bow our heads
Acha sisi sote tushushe vichwa vyetu chini ili tumwalike Roho Mtakatifu.
and let's call the Holy Spirit. When we say let's call the Holy Spirit,
Kama tunasema tumwalike Roho Mtakatifu,
the Holy Spirit is here already.
Roho Mtakatifu yuko katikati yetu tayari.
I want you to open your heart to the Holy Spirit.
Mimi napenda wewe ufungule roho yako kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
I want the Holy Spirit to lead you.
Mimi napenda Roho Mtakatifu akuongoze.
I want you to feel the presence of the Holy Spirit.
Mimi napenda wewe usikie uwepo wa Roho Mtakatifu.
I want you to be touched by the Holy Spirit.
Mimi napenda wewe uguswe na Roho Mtakatifu.
I want your heart to be soft to receive the word of God.
Mimi napenda roho yako iwe teketeke ili ipokee uwepo wa Mungu.
I want you to feel like you have encountered God today.
Mimi napenda wewe usikie kama vile umekutana na Mungu leo.
Let's call the Holy Spirit in the name of Jesus.
Acha tumwalike Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Holy Spirit, we call upon your name.
Mweza yote mtakatifu
We call upon
Éternel
Yesu.
Heavenly Father God, your
Père, nous sommes là ce soir.
Baba, tunahitaji nguvu
presence. We call upon Heavenly Father
Nous savons que tu
yako
your power.
es merveilleux, Seigneur.
kutuongoza magharibi ya leo.
We believe, Heavenly Father, in your word,
Et tu es là et tu
Achilia Bwana presence
where two or three
seras et tu
yako itembee
gather in your name, you
as été un
nasi
are there.
jour, Seigneur.
mtakatifu.
God, I believe you
C'est pourquoi,
Baba, Roho
are here.
Yahweh, nous sommes devant ta face ce
Mtakatifu Bwana
What we want,
soir.
utatuachia.
Heavenly Father, is the
Kwa kuwa Baba
Nous savons que, Éternel Père,
holiness, your presence
ulisema unaenda mbingu hautatuacha
personne d'autre peut
be inside each
mayatima.
remplir nos vies de ta
Utatuma Roho Mtakatifu
and every one. Your
présence si c'est pas
ule ataendelea
presence,
toi, Jésus-Christ.
kutuongoza, ule
oh Lord,
Nous avons besoin de
atatuonesha
Heavenly Father, be glorified in
ta
mapenzi yako.
our heart, in
présence, Éternel Père.
Baba, tuko hapa
Nous avons
our soul, in our
magharibi ya leo,
besoin de ta
mind, so that
tunahitaji Roho
miséricorde. Que
God, we can give the
Mtakatifu atujaze.
chacun de nous, Seigneur Yahweh, ne
praise and the
Mwanga roho
quitte
worship that is due.
yako
pas tel qu'il est
Lord,
jioni ya leo
venu ce soir.
Heavenly Father, we pray this
Mtakatifu. Baba, tukuabudu
Seigneur, nous voulons te rencontrer.
in the name of
kupitia nguvu ya Roho
Seigneur, nous voulons
Jesus.
Mtakatifu.
te voir.
In the name of
Tusikie neno lako Bwana
Touche nos vies, Éternel Père.
Jesus.
kupitia uwezo wa Roho
Touche nos cœurs.
The Lord, Heavenly Father God,
Mtakatifu.
Remplis la louange et
Basi Bwana onekana
we see your presence.
l'adoration. Et que la
katikati yetu.
When we see Heavenly
Tunahitaji Roho
parole venant de la bouche de ton
Father God today, we
Mtakatifu Bwana matendo,
serviteur, Éternel Père,
come, Heavenly Father God, to
atawala ifasi ya
puisse entrer dans nos cœurs,
your word.
Mungu mzima,
afin qu'Éternel Père, nous
In the name of
atujaze na utakatifu
soyons
We believe, Heavenly
na nguvu,
capables de donner les fruits.
Father God,
aonekane katikati yetu Baba, ni katika jina la Yesu Kristo.
Oh, Éternel Père, tu nous as demandé d'être prospères. Oh Jésus-Christ, nous te
Shusha presence ya Roho Mtakatifu.
In Jesus' name.
In Jesus' name we say amen.
Katika jina la Yesu Kristo tunasema amen.
We have the Holy Spirit with us.
Tuko na Roho Mtakatifu katikati yetu, na mahali ambapo Roho Mtakatifu alipo kuna furaha.
And where there's the Holy Spirit, there's joy. Where there's Holy Spirit,
Mahali ambapo Roho Mtakatifu alipo kuna sifa.
there's praises. Where there's Holy Spirit,
Mahali ambapo Roho Mtakatifu anakaa kuna maabudu.
there's adoration. We're going to call the choir to lead us in praise.
Tutaenda kualika kwaya aende kutuongoza katika sifa,
And we're going to stand on our feet.
na tutaenda pia kusimama katika miguu yetu mbili ili tuende kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu.
And let us praise God. Brothers and sisters, praise God.
Ndugu na kaka, msifuni Mungu.
Let your body praise God.
Acha mwili yako msifu Mungu.
Let what you have praise God.
Acha ile ambayo unayo imsifu Mungu.
Let whatever you have praise God.
Acha ile yote ambayo unayo imsifu Mungu.
If your hands are functioning today,
Kama unaacha kutumika leo
it's because of God wanted.
kwa sababu Mungu alitaka,
So use it for the sake of God.
sasa uitumie kwa sababu ya Mungu.
Choir leaders.
Kwaya utongoze.
Amen.
Amen.
God is good.
All the time.
God is good.
All the time.
Some people, they still not seeing the goodness of God.
Hakuna watu ambao hawajaona maajabu ya Mungu.
God is good.
All the time.
All the time.
God is good.
Amen. Thank you, choir. God bless you.
Asante sana kwaya na Mungu awabariki.
It's time to greet our visitors.
Ni muda wa kusalimia wageni wetu.
From the look of it, I don't see any visitors.
Na kama ninaangalia katika mkutano hakuna yule ambaye ni mgeni.
But still, we are visitors to each other.
Lakini tuko wageni kwa sisi wenyewe.
It has been a week. It has been 2 weeks.
Inakuwa wiki nzima, ilikuwa wiki mbili ilipita.
So let's stand and greet each other in the name of Jesus.
Acha tusimame na tusalimiane katika jina la Yesu Kristo. Karibu.
Amen, amen. Alléluia. Que tout ce qui respire loue le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. On y va. Come on. L'Éternel a conduit son peuple. Il n'y avait pas de dieux étrangers. Il a fait monter sur les hauteurs du pays. Israël a mangé les fruits des champs. Il a sucé le miel du rocher. L'huile qui sort du petit des rochers. Ma vie est pareille à l'aigle qui veille sur sa couvée. Voltige sur ses petits, déploie ses ailes, les ponts sur ses plumes. Ma vie est pareille à l'aigle qui veille sur sa couvée. Voltige sur ses petits, déploie ses ailes, les ponts sur ses plumes. Jésus a renouvelé ma force, il a renouvelé mes biens, il a renouvelé ma famille. Comment ne pas les chanter, comment ne pas les danser? Crier Alléluia. Ma vie est pareille à l'aigle qui veille sur sa couvée. Voltige sur ses petits, déploie ses ailes, les ponts sur ses plumes. Ma vie est pareille à l'aigle qui veille sur sa couvée. Voltige sur ses petits, déploie ses ailes, les ponts sur ses plumes. Moi je suis un aigle, quelle que soit la taille de Goliath, j'ai les yeux microscopiques, télescopiques, ma vision va se réaliser. Yo nde Nzambe bikamwa, elonga na ngai, esika na yo nazwi lobiko. Yo nde Nzambe na nguya, salela nga na nkembo na yo, salela nga namona yo.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
We thank God for your life.
Tunasema asante kwa Mungu kwa maisha yako.
We thank God for seeing you alive.
Tunamshukuru Mungu kwa kuona uko mzima.
We thank God for your health.
Tunashukuru Mungu kwa kuona uko na afya.
And we thank God because you are part of the family.
Na tunashukuru Mungu pia kwa sababu uko katikati ya familia hii.
We pray blessing on each of you.
Na tunaomba baraka kwa nyinyi nyote.
Amen.
Amen.
We move on with the program.
Na tunaendelea kabisa na programu ya leo.
It's an announcement.
Na ni muda wa matangazo.
So for the announcement, we have the regular schedule.
Na kwa ajili ya matangazo tunayo
Kuna programu ya kawaida.
tuko na programu ya kawaida.
So the schedule is shown on the screen
Na tutatizama kwenye maskrini yetu, mtaona programu ya kanisa
from Monday up to Sunday.
kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya Mungu.
It's not on the screen.
Not yet.
Not yet.
So, logistic is still a problem.
Na tungali na tatizo kidogo pale kwa technique.
Amen. So it will come.
On Monday, we have women a meeting.
Itakuya. Na siku ya kwanza tunayo mkutano wa mama hapa wanakusanyika.
And we have on Friday prayer meeting.
Na siku ya tano tunayo maombi hapa.
And Saturday, we have choir doing their practice.
Na siku ya posho tunayo kwaya ambayo iko nafanya mazoezi yao.
And on Sunday, we are gathering here at 3:30.
Na siku ya Mungu tunakusanyika nyote hapa.
If you know someone who's looking for a place to worship,
Na kama unajua ule mtu ambaye kuna tafuta mahali pa kuungamia, tafadhali umwalike huyo mtu.
please invite someone. I know we are in the busy world.
Mimi najua tuko katika dunia ambayo iko na uharaka, tuko busy.
Though we are busy,
Hata kama tuko busy,
but we're still having time to eat.
lakini tunayo muda wa kula.
Though we are busy,
Hata kama tuko busy,
there's still time to do something.
tunayo muda wa kufanya kitu.
Let's invite them.
Acha tuwaalike.
Time needs to be created.
Muda inatakiwa kutafutikana.
Amen.
Amen.
Let them know that you are worshiping somewhere.
Acha wajue kama unaabudia mahali.
There are so many people just arrive and they still wondering where to go.
Kuna watu ambao wamefika na wanajiuliza mahali pa kwenda.
Please invite them.
Tafadhali ualike.
Amen.
Amen.
We move on.
Tunaendelea na mkutano.
It's a good time to worship God.
Ni muda mzuri wa kumwabudu Mungu.
The time to worship with our funds, our money.
Ni muda ni ya kumwabudu Mungu na pesa yetu.
The time to worship God
Ni muda wa kumwabudu Mungu
with the word from our mouth.
na maneno kutoka kinywa chetu.
Brothers and sisters, when we talk about worshiping God,
Ndugu na kaka, tunapoongelea kuhusu kumwabudu Mungu,
I want you to start taking this moment very serious.
mimi napenda uanze kuchukua hii nafasi kuwa ya muhimu sana.
God says he's a jealous God.
Mungu anasema yeye ni Mungu mwivu.
He doesn't share his honor with anybody.
Huwa agawanyi utukufu wake na mtu mwingine.
Let's get time to worship God.
Acha tupate muda ya kumwabudu Mungu.
Give him the worship he deserves.
Umupatie ile maabudu ambayo anastahili.
Who is God in our life?
Mungu ni nani katika maisha yetu?
Our God is the creator of everything.
Mungu wetu ni muumbaji wa kila kitu.
So let's worship God.
Acha tumwabudu Mungu.
We're going to ask the choir to lead us in this moment.
Tutaenda kualika kwaya iende kutuongoza katika nafasi hii.
And before we call the choir,
Na mbele tualike kwaya,
I'm going to ask Pastor Roman to pray for the offering.
nitaenda kumwalika Pastor Romain aende kuombea matoleo. Karibu.
Let's pray. Tuombe. Hello. Baba, tunakubariki, tunakushukuru.
Father, we thank you. I glorify you.
Tunafika wakati mzuri sana.
This is a good time where David says we have to worship you with our mouth for the great things you have done.
Kule Daudi anasema tunapaswa kukuabudu, kukuabudu kwa midomo yetu makubwa uliyoyafanya. Ukiona dunia vile ulifanya,
Looking at the world the way it's made,
hakuna mtu mwingine tena mwenye kuwa ataitwa Mungu kwa kuumba dunia.
we cannot see anybody who can make the world it is.
Unastahili maabudio yote.
There's no one, and you deserve all the worship.
Na wakati Mungu wetu aenda kupokea maabudio ya mmoja na mwingine, kila mtu siku ya leo hapa atakuabudu.
And this time, accept to receive all the worship, all the adoration from everyone, whoever is going to worship you.
Kila siku ya leo kila mtu atasema neno kwako wewe Mungu, ili siku yako ipate kuwa na maana.
And today, everyone will be speaking a word to you, so that this day become worth.
Ninaacha kwenye kwa maabudio yenye kwa midomo kwetu,
So we commit our worshiping,
unaacha tena kwenye kwa maabudio kupitia mali zetu, ili tunapenda kukuabudu Mungu na mali zetu zote.
and we commit our worshiping through our money. Let us worship you with what we have.
Ninajua hakuna kinye tutakupatia wewe, lakini kutakupatia kwenye kuwa amani yetu
There's nothing we can give you. So we give what we have and our peace and our faith towards you, so that you receive.
na imani yetu kupatia wewe Mungu, ili wewe upate kupokea imani yetu kwa siku ya leo. Basi acha kila mtu yote atanyosha mkono.
Let everyone who's going to put his hand in the basket accept to bless him.
Mungu upate kumubariki. Pokea chekumi yetu, pokea kwenye kwa zaka zetu, na wakati utaipokea Mungu ipate kuwa na kazi ndani ya kanisa.
Receive our tithe and receive our offering. And when you receive it, let this work for your glory.
Na bariki kila mmoja yote atanyosha mkono, na ule bado atanyosha mkono.
Bless everyone is going to stretch his hand, even the one who's missing today.
Mungu mfundishe kama baraka inatoka kwako, ili ajue naye vile kunyosha mkono abarikiwe.
And teach him that the blessing comes from you, so that he can be able to strengthen his hand and to be blessed.
Yote ni hata mikononi mwako, ili tunakuomba Mungu upate kutubariki sasa na upate kwa pamoja na sisi.
And we commit everything in your hand. So we pray God bless us and be with us.
Ni mjina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
In the name of Jesus, we pray and praise.
Amen.
Amen.
Yeah.
Tangu ekoki
You all to stand.
Tuende kumwabudu Mungu kama vile mwongozi alisema, aseme usipoteze huu muda, kwa sababu ni muda muafaka ile ambayo ilikutuma wewe uje mahali hapa.
Let's worship God together. As the leader said, do not lose this time, because it is a so important time that led you to come to this place.
Père, nous t'adorons, nous te disons merci. Et nous savons que tu es merveilleux. Et même si la terre passe, puisqu'il y aura une nouvelle Jérusalem, Seigneur, toi tu restes Dieu. Toi tu restes sur ton trône. Toi tu restes celui qui régnera à jamais, à jamais. Car tu n'as pas de mandat. Tu ne passeras jamais, éternel Père, qui est merveilleux comme toi. Alléluia. Adonai, le Dieu créateur, l'univers est dans tes mains, Seigneur. Éternel est ton nom, Adonai. Adonai, le Dieu créateur, l'univers est dans tes mains, Seigneur. Éternel est ton nom, Adonai. Adonai, le Dieu créateur. Tous ensemble, nos yeux sont levés. Nous voulons te lever, Seigneur, car tu mérites Baba, wewe uliyesimama Baba, uinuliwe, Baba, wewe Mungu mzuri, wewe ni Mungu mzuri, wewe ni Baba mzuri, wewe ni Mungu mzuri, wewe ni ulikuwa kila kitu, unayekuwa na kufana kwa watu wote Baba, unakuya Bwana, ulikuwa hakuna aliye kama na wewe, hakuna alikuwa tuumba, na kama Bwana ukasema ni ya kupendeza na ya kufaa.
Tutakatifu, tumeacha Bwana, uliumba kwa mfano wako Jehova, unasifa wastahili kuabudiwa, wastahili kusifiwa, wastahili heshima na kuabudu. Oh, nani kama wewe Nani kama na Oh, pokea heshima. Haleluya. Yes, haleluya. Pokea
Baba, aliyekuwa kama na wewe ni nani? Anayekuwa na sifa kama zako ni nani? Mpole, karibu, mwenye kutushika ni wewe. Anayejua mateso ya mwanadamu.
Haleluya.
You deserve everything that we have, Lord. You deserve our breath.
We
You deserve our soul.
adore you, Heavenly Father. We adore you, You are worthy, Heavenly Father.
For you are the King of Kings and the Lord of Lords.
You are worthy of God.
You
No one, Heavenly Father, No one, Heavenly Father, You are the only one, Heavenly Father, The one and forevermore can be our The one who is and forevermore, Heavenly Father, can be our God.
You deserve it, Seigneur. Mais qui n'échoue jamais, mais qui ne manque jamais à nos préoccupations. Tu es toujours là, Seigneur. Toi, tu n'as pas de mandat. Tu n'es pas Père, Seigneur. Toi, je sais, tu seras toujours là.
Oh, Almighty God, we say glory.
Il ne suffit pas, Seigneur, de prendre un rendez-vous.
Thank you.
Oh, éternel Père, à midi, tu es là.
Thank you.
Le matin, tu es là. Le soir, tu es là. Tu ne m'as jamais abandonné, Seigneur. Tu mérites la louange et l'adoration.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Thank you, choir.
Asante sana kwaya.
God bless you.
Mungu awabariki.
We move on with the program.
Tunaendelea na mkutano wa leo,
And this is also another good moment
na hii pia ni muda mzuri tutaenda kusikia neno la Mungu.
where we're going to hear the word of God. Shall we pray?
Tuombe.
Lord, Heavenly Father Almighty, I pray for your servant.
Baba, katika jina la Yesu, Mimi naombea mtumishi wako,
Accept Heavenly Father to talk to him.
tika umtumikishe, umtumie.
Use him. Let the power of the Holy Spirit dwell in him.
Acha uwezo wa Roho Mtakatifu kae ndani.
Accept to glorify yourself through him.
Baba, uitike kuikuwa pamoja naye.
We've come to hear from you, O God.
Baba, tulikuwa ili tukusikie wewe Mungu.
Let your words touch someone.
Acha neno lako liguse mtu mmoja.
Let our hearts be open.
Acha roho yetu pia kuwe wazi.
Let our ears be open.
Acha sikio yetu iwe wazi.
Let us hear from you.
Acha tukusikie.
In the name of Jesus we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Oh, our preacher tonight
Na mhubiri wa magharibi ya leo
is passed away.
ni Pastor,
As he's coming forward,
na kama iko nakuya hapa mbele,
let's all be joyful and happy the word is carrying.
acha tufurahie neno ambayo anakuya naye.
Pastor, you're welcome.
Pastor, unakaribishwa.
Well, good afternoon.
Magharibi wote
Good to see you all again.
nzuri kuonana tena mara zingine.
If you will, turn your Bibles to Ephesians chapter 1.
Hata tuende kufungula kitabu kwa Efeso.
And we're going to continue on in our study of Ephesians.
Tutaendelea na majifunzo yetu ya Waefeso.
It's always a joy to praise the Lord.
Iko kwenye kuwa furaha kwa kuweza kumsifu Mungu.
Let's pray.
Acha tuombe.
Heavenly Father, we bow our hearts before you.
Baba, tunaenda kupika magoti mbele yako.
We open our hearts to you.
Tunafungula moyo wetu kwako.
We ask that you speak to us now from your word,
Tunaomba upate kuongea na sisi kwa neno lako.
that you might show us all that you've done for us.
Wewe utaonekana kwetu sisi siku ya leo.
We ask these things in Jesus' name.
Tunaomba hii mu jina la Yesu.
Amen.
Amen.
So in the book of Ephesians, Paul is writing to the Ephesian church,
Kitabu cha Efeso inaandikiwa kuwa watoto wa Efeso,
and the Ephesian church is made up of Jewish and Gentile believers.
na kanisa Efeso kulikuwa wenye kuwa wapagano na wa mataifa,
Remember, Paul had spent 2 years in Ephesus working with the church.
na kwenye kuwa alifanya miaka 2 kwenye kutumika wa Efeso.
He wasn't the one who started the church,
Sisi sio yeye alianza kanisa, lakini alienda zaidi kujenga kwa miaka 2.
but he built it for 2 years. Now Paul is in prison and he's writing to the church.
Huyu Paulo anakuwa kwenye kwa jela na anaandika kwa hii kanisa
In this first chapter, we see the riches that God has given us in Christ.
kusura ya kwanza kwenye anasema ile Bwana Yesu Mungu alitupatia kama Mkristo.
And the key to this letter is looking at the word in him.
Anasema nukta ni ndani yake.
It's in him, in himself,
Ndani yake, ndani peke yake, kwenye kwa upendo wake, utaka kwake,
in his will, because it's what all that God has done for us
ni ile Mungu alienda kutenda kwetu sisi ndani ya Kristo.
in Christ. And so we looked at last month,
Kwenye kwa mwezi uliopita,
how we saw that he chose us
na tulisikia kama vile alichakua kwa Kristo.
in Christ. He didn't just choose us, but he chose us in Christ.
Hata kama alituchakua ndani ya Yesu ya Kristo.
And that's a very important thing to understand.
Ni ile vitu vya kwanza tunapaswa kusimamia.
It says that he chose us before the foundation of the earth.
Alituchakua baadaye yenye kuwa ya maumbile yenye kuwa ya dunia.
So God had this plan for us before the world was created.
Mungu anakuwa na mpango kwetu sisi baadaye ya kuumba dunia ipate kumbiwa.
And so when he created the world, he created man as a creature of his love.
Wakati aliumba dunia, alienda kuumba mwanadamu kama venye kuwa kiumbile cha upendo wake.
He created us for his pleasure.
Alienda kumuumba juu ya kutaka kwake.
Do you realize that God delights in you?
Unajua kama Mungu anaenda kutegemea kwako wewe?
He loves you.
Mungu anakupenda.
And he created you as a vessel of his love.
Alienda Kuumba kama vile kwenye kwa chombo ya mapendo,
that he might show his love to you,
na anapaswa kuonesha pendo kwako, upendo,
and that you might show your love back to him.
na wewe unapaswa kuonesha upendo kwake yeye.
And so he created Adam and Eve and he placed them in the garden.
Anaenda kuumba Adamu na Eva, anawatia katika kwenye kwa shamba, anawapatia kwenye kwa nukta moja, kwenye kwa shauri moja,
And he gave them one commandment. Don't eat of the fruit of the knowledge of good tree of good and evil.
msikule kwenye kwa tunda ya mazuri na mabaya.
And of course, when you only have one commandment,
Na najua kama unakuwa na kwenye kwa nukta moja au kwenye kwa amri moja,
what can you do but break it?
unaenda utafanya ni kuvunja
But they shouldn't have.
au hapakupashi kuvunja.
They shouldn't have broken it. But so God took them and he cast them out of the garden.
Mungu anawatosha na kuweza kuwapeleka mbali kwenye kwa shamba Edeni.
But because God loved them so much,
Kwa vile Mungu aliwapenda tena,
the plan was to bring them back into the garden.
na mpango ilikuwa ni kuwarudisha tena kwenye ile shamba tena.
So the plan was to create a door that they could enter back into the garden.
Mungu alipenda zaidi aunde mlango ili wapate kuingilia kwa mlango warudie tena.
And so now we find as we're reading that he chose us in him.
Na sasa tunaenda kupata wanasema alichakua ndani yake.
That is in Christ, to enter back into the presence of God.
Nikisema kwenye kwa tuingilie kwenye kwa Kristo kama mlango tuingilie kule ndani.
And he chose us to be holy and without blame before him
Anasema alitufanya tupate kwa watakatifu bila kwa sababu lolote ndani ya upendo wake.
in his love. And he destined us to be adopted as sons by Jesus Christ to himself.
Ili alitupangilia na kutuchagua ili tupate kuweza kuchaguliwa ndani ya Kristo.
And look, this is according to the pleasure, the good pleasure of his will.
Hata kwenye kwa upendo wa kutaka kwake mwenyewe,
So this is God's will for you, that you might know Jesus Christ,
ili ni kutaka kwa Mungu ili mumjue Yesu Kristo,
that you might be able to enter through that door
ili munakuwa tayari kwa kuingia kwa ile mlango,
back into the original relationship with God.
ili mupate kuingia kwenye kwa upendo ule wa zamani.
And it says, in him we have redemption through his blood,
Hata ndani mwake tunakuwa
the forgiveness of our sins.
na uwezo wa kuweza kujisamehe peke yetu.
And now we're going to get on to this week's message. That's a review of last month.
Hata tuingie, ili nilikuwa ya juma iliyopita, lakini tunaanza kuingia kwa ya siku ya leo.
In verse 9, it says, having made known to us the mystery of his will,
Mstari wa 8 anasema hivi, anasema tulienda kujua kwenye kuwa miujiza juu ya Misri, siri ya miujiza yake
according to his good pleasure, which he purposed in himself.
ile peke yake alienda kuitenda ile matakwa yake peke yake.
You see, the Old Testament
Muangalie kwenye kuwa Agano la Kale inakuwa ni misteri yake.
is a mystery. Maybe you've seen a movie where a crime was committed.
Wakati mnaangalia kwenye kwa kumafilama, kwenye kwa mamovie,
And then all the way through the movie, they're trying to solve who committed the crime.
unaona kwenye kwa movie inapenda zaidi kufanya mtu anafia kufanya matendo fulani, ile inakuwa kama vile ni kwenye Misri yake.
And it's a mystery. But all the way through the story, they give you little clues about what the mystery is about.
Hata kwa ile kwenye kwa batamiambia kwenye kuwa ile filama yake ni sababu kani ya ile kwenye kuwa ile ilikuwa filamu.
And that's what the Old Testament is. It's a mystery
Anasema hii ni Misri ya Mungu,
that God was giving to us.
ni Mungu anatupatia kwetu sisi.
But it's a mystery that shows his good pleasure,
Anasema inatuonesha kwenye kuwa kutaka kwake
which he purposed in himself.
ile aliyotenda peke yake.
And I want to use a story here to illustrate this.
Hata nitumikishe kwenye kuwa historia hapa.
You're probably familiar with this passage.
Ninajua pengine mnaijua kabisa, inakuwa ni yenye kujulikana.
This is in Acts chapter 9.
Tuende kwenye kuwa Matendo ya Mitume 8.
In Acts chapter 9, there's a man from Ethiopia.
Anasema ku 8 kuna kwa mtu mmoja kutokea Ethiopia.
And he's a man of great authority.
Sasa ni mtu alikuwa mwenye heshimiwa sana.
He's a treasurer to the queen.
Inakuwa kwenye kwa mtu alikuwa anachunga uchumi wenye kwa wa huyu Malkia.
And he went up to Jerusalem to worship.
Anaenda kwenye kwa Yerusalemu ili apate kuweza kuabudu.
And now he's going back to Ethiopia.
Na hivi ilipaswa arudie kwenye kwa aende ku Ethiopia,
And he's in a chariot and he's reading the scroll of Isaiah.
na alianza kusoma kwenye kwa kitabu cha Isaya.
And God calls the man Philip, who is a deacon in the church,
Na Mungu akamwita kwenye kuwa Filipo, alikuwa kwenye kuwa deacon,
and he sends him out into the wilderness.
na anaenda kumpeleka kwake,
Philip was involved in a great revival.
akampeleka kujangwa ili apate kuwa na ufunuo.
All of the Samaritans were coming to Christ.
Na wote wa Samaria walianza kuwa kwenye kwa Yesu.
Yet God sends him into nowhere.
Mungu akampeleka nafasi isiyojulikana, nafasi zingine.
And he sees this Ethiopian man.
Akaona kwenye kwa mtu wa Ethiopia,
And the man's reading in the scroll of Isaiah.
huyu mwanaume anasoma kitabu cha Isaya, akasoma hivi:
And he reads this. He was led as a sheep to the slaughter, and as a lamb before his shearer is silent, so he opened not his mouth.
alipolala kwenye kama mwana kondoo, na hakukuwa na neno la kusema na kufungua kinywa chake,
In his humiliation, his justice has been taken away.
na aya yake ilienda za kutupwa pembeni.
And who will declare his generation?
Na mwenye kuwa alikuwa kutaka kwa wenye kwa siku zijapokuja,
For his life is taken from the earth.
na kwenye kwa maisha yake ilitokea kwenye kwa mbinguni.
And Philip asks him, he says, do you understand what you're reading?
Asa Filipo akamuuliza, unaelewa leo nasoma
And he says, how can I understand unless someone instructs me?
namna gani nitasoma kitu mosijui?
You see, it was a mystery to him.
Ile ilikuwa ni majabu kwake yeye.
Is this man talking about himself
Anakuwa anajiongelea peke yake au mtu mwingine?
or some other man? And of course, we know the message.
Tunajua kwenye kwa habari.
Philip opened his mouth and began at the scripture,
And Filipo akafungua kinywa chake akaanza ile ni kuwa mnukta,
and he preached Jesus to him.
akaenda kumhubiria Yesu Kristo.
You see, there's a door that has been opened to us.
Ile kuna kwa mlango inafunguliwa kwetu sisi.
We can enter back into the presence of God
Tunaweza kurudia kwenye kwa matakwa ya Mungu mwenye kwa uwepo wa Mungu
through this door. The door is Jesus.
kupitia mlango, na mlango ni Yesu Kristo.
Remember in the chapter 10 of John, Jesus said, I am the door.
Kumbuka kwenye kwa kitabu cha Yohana 10 asema mimi ni mlango,
If anyone enters through me.
kama mtu anaingia kwangu mimi, asema hakuna nafasi zingine unaweza kuingia tena.
There's no other way in. And so Philip preached to him Jesus.
Filipo akamhubiria Yesu Kristo.
And this is the mystery that has been revealed.
Ile ni majabu ya Mungu.
It was hidden in the Old Testament.
Ilikuwa ishafichama kwenye kwa Agano la Kale, na ilikuwa na maneno mengi wakati nilikuwa ndani ya Isaya na kwenye kwa vitabu vingine.
It had a lot of clues, one being in Isaiah and many other verses. And so we're back to Ephesians now.
Turudie kwa Efeso.
He says, having made known to us the mystery of his will,
Anasema ai inaonekane kama kwenye kuwa miujiza yenye miujiza
according to his good pleasure.
hii kufatana kwenye kuwa na kwa kutaka kwake kuzuri.
You see, it's God's pleasure to invite you into his kingdom.
Ili ni Mungu kutaka kwa Mungu ili apate kukuita.
We often think of God as just somebody who's up there waiting to judge us for what we do that's wrong.
Sio Mungu kwenye kuwa anatafuta namna kuweza kutuhukumu tu kama anafanya mabaya.
But that's the wrong picture of God.
Ile kwenye kuwa ni kwenye kuwa kuona kubaya kwa Mungu na muona Mungu kwenye kuwa namna zingine.
The Bible says God so loved the world
Biblia inasema Mungu alipenda ulimwengu
that he gave his only begotten Son,
akatoa mwana wake wa pekee, ule wote atenda kuamini yeye atapata uzima wa milele.
that whoever believes in him will have everlasting life. You see, everything that we have that's spiritual in nature comes from our relationship to Jesus.
Asema kila kitu nakuwa na kinyakiwa kiroho inakuwa uhusiano na Yesu.
It is all found in him.
Inaenda kupatikana ndani yake.
And so then he says that in the dispensation of the fullness of times, he might gather together in one all things that are in Christ, both which are in heaven and which are on earth.
Namna kwenye kuweza kukablana kwenye kupatiana sisi na yeye Yesu, inakuja mbingu na dunia yote inaenda kupatikana kwake.
You see, Jesus died in the earth for all of our sins.
Yesu alikufa hapa pa udongo.
And when he did that, he paid the price for all of us.
Yeye wakaisha kufa alilipa kwenye kuwa bei.
He redeemed us by his blood.
Kunaenda zari kununua kwa damu yake.
He set us free from the bondage of Satan,
Anatufanya sisi kuwa kwenye kwa huru kwenye kwa kufungwa wa shetani,
from the bondage of sin.
hata kwenye kwa ufungo wa dhambi.
And he also entered up into heaven.
Tena na kishake na kwenda mbinguni.
And he Became the King of heaven, if you'll have it.
Anakuja wakati mbinguni anakuwa Bwana mabwana.
So he's not only Lord of everything on the earth,
Ana kwenye kwa tu Bwana wenye kwa katika dunia,
but he's the Lord of everything in heaven.
anakuwa kwenye kwa Bwana mabwana kule mbinguni.
And so there's coming a time when he's going to gather together all of those forces
Kutakuwa wakati ataletea sisi zote pamoja
in him.
ndani yake.
It's all found in Christ.
Inapatikana mwenye kwa Kristo.
And then it says, in him we have obtained an inheritance,
Sasa ndani yake tunapokea kwenye kwa urithi,
being destined according to the purpose of him who works all things according to his will.
kwenye kwa kutaka kwa ule mwenye anatumika kazi zote.
You see, we have an inheritance from God.
Sisi tunakuwa na urithi kwa Mungu.
As we saw last month, we were adopted into his family.
Anasema sisi tulienda kuchukuliwa na Mungu.
An adopted child
Mtoto mwenye kuchukuliwa na mzazi mwingine,
has all the rights of a natural born child.
ana mtoto mwenye kuwa anakuwa adopted, anakuwa na ile mamlaka yote kama vile mtoto mwenye kuzaliwa.
He receives as much of the inheritance as given to him.
Anabeba kwenye kuwa anaenda kupokea urithi wote.
And so in Christ, we have obtained this inheritance from God.
Ndani ya Yesu tunaenda kupokea kwenye kuwa ile urithi kwa Mungu.
And the inheritance is that we are destined to work according to the purpose of him who works all things.
Na kwenye kwa urithi wetu sisi tunapaswa kutumika kufatana na kutaka kwake,
So we are destined to do the works of God.
ili tunaitwa tufanye kwenye kwa mapenzi ya Mungu.
We are destined to be refined into his image,
Sasa tunapanda sasa tupate kupatikana kwake yeye,
that we might find the counsel of his will.
ili tupate kwenye kwa ushauri kama vile ile inapendwayo,
And we often struggle with knowing his will.
ili tunakuwa shida kwenye kwa tunaona shida.
It's sometimes a mystery to us.
Wakati mmoja anakuwa kwenye kuwa miujiza kutoka kwake.
We think, what does God want me to do?
Na nakuwa najiuliza nini Mungu anataka mimi nitende.
And often all we have to do is make ourselves familiar with this.
Ile tunapata kujua ili tupate zaidi kuwa uhusiano na hii.
And there's so many answers that are given to us in here.
Na kila majibu nyingi anatupatia sisi.
It shows us how we're to live.
Anatuambia namna gani ya kuishi.
It shows us how we're to do his will.
Anatuambia namna kufanya kazi yake.
And it says that he says that he works all things according to his counsel, that he says that we who first trusted in Christ
Anasema yeye mwenye kwa alitumaini ndani ya Kristo atenda zaidi kuwa ndani ya utukufu na sifa ya Mungu.
should be to the praise of his glory. And so he's talking about the early church, the first ones who trusted in Christ.
Anaenda zaidi kwa kanisa zamani kwa wale wenye kuwa walitumainia Kristo.
The Jews were the first ones who trusted in Christ.
Wayuda walikuwa ni wa kwanza kuweza zaidi kumtumainia Yesu.
And then the second group that trusted in Christ
Na kundi lingine lilienda zaidi kutumainia Yesu, inakuwa ni mataifa, ni sisi.
were the Gentiles. That's all of us. From all nations, from all around the world, from Ethiopia, from Africa, from the United States.
Sisi wenye kwa mataifa katika Ethiopia, katika Afrika, wenye kwa Marekani.
We all are Gentiles, but we have the same inheritance.
Anasema sisi tuko mataifa lakini tuko na urithi mmoja.
Because the Jews trusted first in Christ, those 12 disciples that followed Jesus.
Asa wale mitume 12 walienda kumtumainia Yesu.
And the Holy Spirit fell on the Jewish nation on the day of Pentecost.
Na Roho Mtakatifu anawajazia kwenye kwa wa Yuda.
But then it fell later on the Gentiles
Kisha baadaye ikaenda zaidi kuambukizwa kwa mataifa
in the city of Caesarea by the sea.
katika mji wa Caesarea.
And so he says the Jews first trusted in him
Wayuda walienda kumtumaini yeye wa kwanza, wanaenda kupokea neno la kweli.
when they heard the word of truth. And the word of truth is the gospel of our salvation.
Neno la kweli ni Injili.
The gospel means good news.
Injili kusema kama habari njema.
The good news is that we have this salvation, this deliverance in Christ.
Tuko na habari njema yenye kwa ya wokovu ndani ya Yesu Kristo.
And so then it says, and whom you also believed,
Sasa ule nini munaye zaidi amini,
you were sealed with the Holy Spirit of promise.
yeye anaenda kufunga na Roho Mtakatifu.
So you see what God's plan was. He did all of this stuff for us.
Mpango wa Mungu alifanya kila kitu kyote hiki.
He chose us in him.
Mbele kitu cha kwanza alituchagua.
He adopted us in him.
Anaenda zaidi
He redeemed us in him.
kutufanya hata kisha yake anatuokoa.
He saved us in him.
Na kisha yake anaenda kutuokoa.
And what we have to do is trust
Ni ile tunapaswa kufanya ni kumtumainia na kuweza kuamini.
and believe. You see, the work is all his.
Anasema kazi ni yake.
He prepared the way for us.
Yeye alitayarisha kyote, kila kitu kyote.
He prepared the works that we should walk in.
Alitayarisha kazi tunatupaswa kufanya.
And it's up to us to believe and trust
Sisi kwetu ni kuweza kuamini na kutumainia kwa ile kwenye kuwa kazi zake.
and just walk in those works. So it says that he sealed us with the Holy Spirit of promise.
Anaenda zaidi kuweza kutupatia nukta na Roho Mtakatifu.
Now, if you go to buy a house,
Unapenda kununua nyumba kwa mfano,
you will sign some papers.
unaenda zaidi kusaini makaratasi.
And at one point, you will sign papers that have to be notarized.
Sasa unaenda kusaini makaratasi ilisha zaidi kupikwa kwenye kuwa nukta, wanaweza kupika kwenye kuwa muri.
And a notary is a public official
Muri yenye kuwa ya kujulikana, yenye kuwa ya serikali.
who witnesses you signing the papers.
Yeye anaenda kuhakikisha kama wewe ulisaini hapa,
And then he stamps it with a seal.
na anaenda kupika muhuri pa hiyo.
Says, this is official.
Anasema hii inajulikana, ina hii kwenye kuwa na neno inasema kazi imetendeka.
This deal is done. And so when we are sealed by the Holy Spirit of promise,
Wakati sisi tunatia nukta na Roho Mtakatifu, kazi ilitendesha tenda, tunakuwa wake yeye.
the work is done. We are his. We have been brought into his kingdom.
Hii tunaweza tulisha chakulia na kubeba ndani ya nani, ya kingdom yake.
And so he says that they were sealed with the Holy Spirit of promise.
Anasema yewe walitia nukta na Roho Mtakatifu.
And then he says, who is the guarantee of our inheritance
Hii ni yenye kushuhudia kama sisi tunakuwa watoto wa mbingu.
until the redemption of the purchased possession.
Asema kwenye kwa hali kwenye kwa kuweza,
So a guarantee is a down payment.
asema kwa kuweza kuhakikisha ni kama kutia kitu, kutia kidogo chini.
When somebody buys a house, they often have a mortgage.
Asema mtu kama ananunua anapaswa kuwa na ile uchumi wa nyumba.
They put a deposit down, a certain amount of money,
Unapaswa kutia kidogo chini, kidogo chini baada ya kununua nyumba.
and then they make payments on that plan
Na kisha yake wanaanza kununua kwa ile mpango na kidogo kidogo.
until they own the house outright.
Na kisha yake unakuwa mwenyewe wa nyumba.
So he tells us here that the Spirit, the Holy Spirit, is the guarantee of our inheritance.
Asa Roho Mtakatifu inakuwa uhakikisho wa urithi wa mbingu.
How do we know that we're his?
Tunajua ni nini, wapi tuiko?
He's given us his Spirit.
Anatupatia kwenye kuwa Roho Mtakatifu.
And the Spirit is the guarantee of our inheritance.
Anasema tuko na Roho Mtakatifu ndio yenye kuwa inahakikisha kwa mbingu.
And as we walk in the Spirit, he keeps making payments.
Wakati tunaenda kutumika ndani ya Roho na tunaenda kufanya nini, anaenda zaidi kulipa.
So when you look at the apostles through the book of Acts,
Kama unaangalia kwenye kwa apostol kwa kitabu yenye kwa Matendo ya Mitume,
we find that they were filled with the Holy Spirit on the day of Pentecost.
anasema walijazwa na Roho Mtakatifu.
But then we find that later on they were filled with the Spirit when they were preaching and got persecuted.
Na wakati tena baadaye tunakuta sasa wakati walikuwa wanahubiri walijazwa Roho Mtakatifu.
And we find many times that it says they were filled with the Spirit,
Ila wakati unakuta sema walijazwa na Roho Mtakatifu.
because the Spirit is the guarantee of our inheritance.
Anasema ile inakuwa ni guarantee yenye kuwa ya mbingu.
The redemption of the purchased possession is when we finally enter through that
Anasema kwenye kuwa uwepo wake kwenye kwa kwetu sisi.
and the work is complete.
Ana kazi yote ilishatendeka.
So you see, on the day of Pentecost,
Mnaweza jua ule wakati wenye kuwa Pentekosti,
all of Jesus told his disciples
Yesu akamwambia wenye kuwa wafuasi wake, asema mwende ku Yerusalema
to go to Jerusalem and to tarry until the Holy Spirit came.
hata kwenye kwa Roho Mtakatifu itarudi itafika.
So they were all in one accord in one place.
Walikuwa fasi moja,
And suddenly there came a sound from heaven,
anasikia kwenye kwa ukelele kutoka mbingu,
a rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting.
na kwenye kwa jaza ile chumba yote walipokuwa.
And there appeared unto them divided tongues as of fire.
Na kwenye kwa ipira akaenda zaidi kusema kwa lugha,
And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues,
na wote walijazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha
as the Spirit gave them utterance.
vile kwenye kwa Roho Mtakatifu iliwapatia kwenye kwa ile lugha.
And so all the people that were gathered in Jerusalem from all the different parts of the world
Watu wote kwenye kwa Jerusalem wote katika michi ya kuachana
were confused because they heard these men speaking in tongues.
walikuwa walichanganyikiwa kuona watu wanasema katika malugha,
And they were glorifying God in all of these different languages.
na walikuwa wanaenda kumtukuza Mungu katika malugha kuachana.
And they were perplexed.
Walikuwa kwenye kwa wanashangaa.
And Peter stood up and he said,
Pira akasimama akasema hivi,
these men are not drunk as you suppose,
hao watu hawalewe vile mnatumania.
but this is what was spoken by the prophet Joel.
Hii ni ile ilisemwa kwenye kuwa na Profeti Yoeli
And it shall come to pass in the last days, said God, that I will pour out my spirit on all flesh.
asema kule kwenye kwa siku ya mwisho nitamwanga roho yangu fasi zote.
Your sons, your daughters shall prophesy.
Watoto wenye kwa wanamke na wanawake, vijana watapata kwenye kwa vione, na wengine wataenda zaidi kulota ndoto.
Your young men shall see visions. Your old men shall dream dreams. My men servants and on my maid servants I will pour out my spirit in those days.
Asema nitamwanga kwenye kwa roho yangu fasi zote.
And they shall show and they shall prophesy.
Ile inipaswa kwenye kuwa ipate kuweza kuwa profetize.
You see, this was a mystery in the Old Testament
Hii ni kwa ni miujiza yenye kwa ya Agano la Kale
that was revealed on the day of Pentecost.
inaenda zaidi kuweza kufumbuliwa wakati wa Pentekoste.
And Peter went on to preach.
Wakati Paulo anaenda kuhubiri
And he says, for David says concerning him, he's talking about Christ,
hivi, David anasema kuhusu David anasema kuhusu Yesu,
I foresaw the Lord always before my face, for he is at my right hand that I shall not be shaken.
niliona Bwana kwenye kuwa mkono wangu wa kuume.
And see, here's another mystery that's being revealed
Ile inakuwa kwenye kuwa ni miujiza inaenda tena kuvumbulikana tena
in Christ.
Kristo.
And then chapter 10 of
Kwenye kuwa Matendo ya Mitume 10,
there, Peter went up into his room.
wakati Petro alienda kwenye kuwa mchumba lake kwa kuomba,
He was fasting and praying, and he saw a vision, fell into a trance.
wakati alikuwa anaenda kufunga na kuomba, akaona maonyo.
And this sheet fell down from heaven, and he saw all these different animals.
Alisema kuna kuwa kwenye kuwa bato yao kwenye kuwa kondoo ikatoka mbinguni.
And the Lord said to him, Rise, Peter, kill and eat.
Asema uende uchukue uue na ukule.
And Peter said, Not so, Lord,
Asema Mungu haiko hivyo, hapana.
for nothing unclean has ever entered my lips.
Asema vitu vingine vya uchafu siwezi, haviwezi kuingia ndani
And you say,
vile Mungu.
you're not really recognizing who the Lord is.
Ni kumbe amjue vile Mungu kujua, nasema sio vile.
We should just say, yes, Lord.
Ulipaswa kusema ndio Bwana,
But we're more like Peter, I think.
kama vile Pira.
But so Peter, this happened to him, and then the Lord said, Rise, Peter, for what I have made clean, for what I have cleansed, don't call unclean.
Akama Pira ile mimi naenda kutakasa
And this happened 3 times.
ilishatokea mara tatu.
And in the meantime, God had spoken to a centurion in Caesarea
Hivi Bwana aliongea wakati mmoja Kaisarea na huyu mtumishi
named Cornelius, and he said, Go down and find Peter, for he's got a message for you.
huyu Kolindia, anasema uende kwenye mkute Pira, anakuwa na habari yako wewe.
So he made his way down to where Peter was living,
Na kaenda kwenye kwa Peter kule Pietro fasa kwa naishi,
and he knocks on Peter's door.
akagonga kwenye kwa mlango wa Pira.
And the Lord tells Peter, Go and answer the door.
And Mungu akamwambia Petro, uende unautika katika mlango.
And he answers the door, and he says, What is it that you want from me?
Na akamwambia nini unataka kwangu mimi?
And the man said, Cornelius says, I don't know, the Lord sent me and said you had a word for me.
Asema sijue nini, lakini Mungu anatuma kwako una kazi kwangu mimi.
And so the Lord told Peter to go with Cornelius.
Sasa kwenye kwa Mungu akamwambia kwenda kwa Cornelia,
And so they traveled up to Caesarea.
wakaenda paka ku Samaria.
Peter says, Why am I here? And Cornelius says, I don't know.
Anasema ni kwa nini kwa hapa?
We were just called to tell you.
Cornelia akasema sijui.
So Peter begins to preach.
Anasema Petro akaanza kuhubiri.
And he says, this is in chapter 10 of Acts.
Iko kwenye kwa kitabu yenye kwa ya Matendo 10.
He said, Peter says, In truth, I perceive that God shows no partiality.
Sasa ninenda zaidi kuumbura Mungu, asema hakuna kwenye kuwa
But in every nation, whoever fears him,
ulinganisho. Ha? Asema kila kwenye kuwa watu wote katika wakitumika, Mungu anapaswa kuwakimbilia watu wote.
the word God sent to the children,
Anaweza kuwaitika.
the word God sent to the children of Israel, preaching peace through Jesus Christ, he is Lord of all.
Sasa kama mwenye Mungu anatuma mtu kwenda kuhubiri neno la Mungu kwenye kwa mataifa, ni neno
And that word proclaimed through
lenye kuwa ilienda zaidi kusemea kwa Yudea.
and began from Galilee after the baptism which John preached.
Anasema kaanza Galilea kiisha kwenye kwa batizo wa Yohane.
How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit, with his power,
Mungu akaenda zaidi kumpaka mafuta Yesu Kristo na nguvu,
who went about doing good and healing all who were oppressed by the devil.
na yeye akafanya maneno kwa kuweza kuponesha watu walikuwa walijazwa na pepo mchafu.
And you were witnesses of all the things which happened when the Jews did to him.
Nini weke mnakuwa washuhuda kwa vile vitu vyote vilitokea katika Yerusalema, na kisha kumua na kuweza kumtundika, na kule Mungu akaenda zaidi kumfufua kisha siku tatu, na akaenda kumuonesha wazi.
How they killed him by hanging him on a tree. And him God raised on the third day and showed him openly. Not to all the people, but for those who were witnesses before it.
Na wale watu wote walikuwa wengi, walikuwa wenye kuwa shuhuda,
And he commanded us to preach to the people
na akatupatia kwa kuweza kuhubiri kwa watu.
and testify that he is ordained by God to be judge of the living and the dead.
Yeye alienda zaidi kuchaguliwa na Mungu kuweza kuhukumu watu wote wenye kuishi katika dunia.
And then this verse
Kwa hii mstari nukta
says, to him all the prophets witness that through his name, whoever believes in him will receive remission of sin.
anasema ule wote hata kwenye kwa maprofeti zote, kila mtu mwenye kumwamini yeye atapata usamehe wa dhambi.
That's the mystery of the gospel being revealed.
Hii ni majuzi mjuzi wenye kwa habari njema.
In the Old Testament, it was clear,
Nasema hivi kwenye kwa Agano la Kale ilikuwa wazi,
kind of in a mystery.
inaonyesha kwenye kwa mjizo ya Mungu.
So in his name, all people, all the prophets witnessed his name.
Asema wote maprofeta walienda kushuhudia neno lake.
And whoever opens this door that was created in Christ
Asa ule atafungula kwenye kwa mlango ilienda zaidi kuundwa na Kristo,
will receive remission of sins.
atapokea kwenye kwa usamehe wa dhambi.
So while Peter's still speaking these words,
Ili ni pira Petro angalia anasema anaongea nao.
the Holy Spirit falls on the Gentiles.
Anasema wakati anaongea nao na Roho Mtakatifu ikamjaza.
And they began to speak with tongues.
Na wakaanza kuweza wakasema katika lugha.
And the Jews were amazed,
Anasema Wayuda walishangaa.
because the way they understood the Old Testament,
Ni wewe awaende hawakuelewa Agano la Kale.
the Jews were the only ones who would be saved.
Walisema kama ni wao peke wataenda kuokoka tu.
They didn't believe that the Gentiles would also be part,
Hawakujua kama hata mataifa nao wataokoka.
even though it was very clear when you understand the mystery.
Hata ilikuwa hata kama ilikuwa mwepesi kwa kuweza kuvumbua yenye kuwa miujiza.
The book of Isaiah said many times that the Gentiles would see this great light.
Asema kila wakati kitabu cha Isaya sema walipokea kwenye kuwa mwangaza.
And so this mystery is revealed,
Asema kwenye kuwa ile miujiza za inaenda kuvumbulikana,
and the Spirit is given,
na kwenye kuwa roho inapewa, na kwenye kuwa Roho Mtakatifu anatupiga muri, tunakuwa wake sasa.
and the Spirit seals us. We become His. We become certified.
Tunakuwa kwenye kuwa tunajulikana,
We are sealed by His Spirit,
ili sisi tunapewa muri na Roho Mtakatifu.
and He is the guarantee.
Yeye ni kwenye kuwa anakuwa guarantee, ukingo wetu.
You see, the work of salvation
Anasema hii ni kazi ya wokovu, yeye sio yetu sisi, hapana.
is not up to us. The work of salvation
Kazi ya wokovu inaenda zaidi, inapatikana na Mungu.
depends on God. Because if we were to follow the Old Testament
Ili tukifuata kwenye kwa Agano la Kale
without the knowledge of Jesus in the New Testament,
bila kujua kwenye kwa Yesu ndani ya Agano Jipya,
we would have the idea that the only way to God
tunaweza kuwa na akili kwa sema ni njia tu yenye kwa ya Mungu.
was to do everything that was in the law and never break the law.
Anasema tufanye vitu vyote vilikuwa katika sheria bila kuvunja sheria.
Because once you break the law,
Wakati kama unavunja sheria ili unakuwa mbali na Mungu.
you're separated from God. We would have believed that the only way to God
Tunaenda kuamini kama ni njia yenye kwa ya Mungu,
was to take an animal and sacrifice it
ili tupate kusema ni kubeba nani nyama na kuweza kumtolea, ili tupate kukinga dhambi zetu.
to cover our sin. And that's the story that the Jews were stuck on.
Ile ilikuwa ni akili ilikuwa na Wayuda yao.
It's like they didn't watch the end of the movie.
Ili inakuwa kama vile hawakujua kwenye kuwa wakati kunaenda kwenye kuwa movie.
When you're watching a mystery,
Wakati unaenda kuona kwenye kuwa miujiza siri ya Mungu,
there comes a point when all of a sudden the story changes
anasema kunaenda kukuta kwenye kuwa story inageuka yote, na mambo zingine zinaenda zinajulikana.
and something gets revealed. And so the story changed when Jesus came to the earth.
Wakati Yesu alikuwa kwenye kuwa historia yote inageuka.
And the Bible says that he purposed this good pleasure which he purposed in himself.
Anasema historia, anasema hadithi inasema alienda zaidi kuzisha kusudi peke yake.
See, who would have known when you're reading the Old Testament that God himself would come down to earth and become a man?
Hivi kwenye kwa katika Agano la Kale nini tulipaswa kujua kama Mungu peke yake atakuwa kwenye kuwa anavaa mwili wa mtu na kwa kumshuhudia Yesu Kristo.
He had pointed that he was the Messiah.
Akaenda kumwambia kama huyu ni Masaya.
But then he was in prison and he became discouraged.
Anasema alikuwa nana wakati alikuwa gerezani akakuwa kama vile mtu anavunjika.
And he sent his disciples and said, go and ask him if he's the one that should come,
Akatuma kwenye kwa watumishi wake kamuulize, asema kama ni yeye yule mwenye aliandikwa atakuja,
or if we should be looking for another one.
au tunapaswa kuangalia mtu mwingine.
And you know how Jesus answered?
Unajua vile Yesu alijibu,
He said, go tell John
ukamwambie Yohane,
that the lame walk, the blind see, and the lepers are healed.
wasema vipofu vinaona,
You see, he rested upon the message in the Old Testament
viwete vinatembea. Ili yeye anaenda kuenda zaidi kumwambia kuhusu kwenye kwa habari za Agano la Kale.
that was a mystery to them.
Mulikuwa siri kwenye kwa ile siri.
But it was revealed in the person of Jesus.
Yesu, mtu wa Yesu alienda kuvumbua ile siri.
The message that he would die for our sins
Asema atakufa juu ya dhambi zetu.
is found in Isaiah, the very, very scroll that the Ethiopian eunuch was reading.
Inaenda kukuta kwenye kwa kitabu ya Isaya. Ina wakati unasoma unakuta mkitabu ya Isaya.
And so everything that we have has been purchased for us
Kila kitu tunacho ilienda zaidi kununuliwa na Yesu
by Jesus Christ.
Amen.
Kristo.
We cannot do it ourselves.
Hatuwezi kuitenda kwa sisi wenyewe.
The old way of believing that we could somehow attain salvation by our own good works,
Asema kwenye kwa njia yenye kwa sisi tunapaswa kuweza kupata wokovu kwa kazi yetu peke yetu,
by our own efforts, by sacrificing animals, none of those things could give us salvation.
sio kwa kuweza zaidi kwa kuweza kutoa nyama, haiwezi tupeleke wokovu, hapana.
But in him, he has created a
Ndani
Amen.
way.
yake mwana
Amen.
In himself, he created the way.
kondoo yeye peke alienda kuumba.
And it's up to us to just believe
Yes.
Ni sisi kuweza kuamini na kuweza kutumainia na kumfuata yeye.
and to trust and to follow him.
Amen.
Would you join me in a word of prayer?
Acha sisi sote tuende tuombe.
Father, we bow our hearts before you.
Baba, tunaenda zaidi kutia kitu chini yetu
Lord, we recognize that you have created this door for us to enter into,
ili tunajua Mungu wewe ulienda kuumba sisi tuwe,
back into fellowship with you.
ili tupate kwa uhusiano na wewe Mungu.
That when we pray in the name of Jesus, you hear us.
Wakati tunaomba mjina la Yesu unatutunza,
That when we were sealed with the Spirit of promise,
ili tunapokea kwenye kwa roho yenye kwa ya urithi,
we know that you are with us always.
ili tunajua unakuwa na sisi.
As we've gathered here to worship in this room,
Wakati unakuwa pamoja kwa kuweza kungama,
and you've taken pleasure in our worship.
ili unabeba kwenye kuwa maabudio yetu,
And we have taken pleasure in worshiping you.
unaenda zaidi kukubali na kuitika kwenye kwa sisi tukuabudu.
We know that when we leave this place,
Wakati utatoka hapo nafasi, tunajua
that your pleasure goes with us.
Amen.
ile kwenye kuwa ufao itakuwa na sisi.
Because we are walking with you.
Juu tunatumika na wewe,
Where we can't get away from you when we leave this place.
hatutakuwa mbali wakati tunatoka nafasi hizi.
Because you've sealed us with your Spirit of promise.
Juu wewe peke unaenda zaidi kututia muhuri wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu inaingia ndani mwetu.
Your Spirit indwells us. And so we pray that you fill us and guide us.
Tunaomba utuchunge na kuwa na sisi.
And it's in your precious name we pray.
Mu jina la Yesu tunaomba.